Pale kuna wadada ambao wana heshima zao, wana hadhi zao na wako pale kwa ajili ya kukutana na watu na kuweza kuwasiliana na kuweza kuanzisha mahusiano yenye afya. Kwa hiyo tabia ya kuingia mtandaoni na kuanza kuhisi kwamba kila mdada aliyoko pale ni mdada ambaye hajielewi, hapo ni unakosea kabisa kwa kugeneralize. Kila mtu anaingia mtandaoni kwa lengo lake, hata wewe upo hapo mtandaoni kwa lengo lako. Kwa hivyo usije ukadhani ya kwamba kila aliyoko mtandaoni yuko pale kwa ajili ya tabia za hovyo hovyo tu. Kuna watu wako pale ni watu wa maana kabisa na wako pale kutafuta mahusiano yenye afya kabisa, kwa sababu lengo kuu la kuanzishwa kwa mitandao ni kuunganisha watu na kuweza kuanzisha mahusiano. Je, mahusiano ya namna gani? Hiyo inakuwa sasa on your own. Wewe unataka mahusiano ya namna gani na unaweza kukutana na yule ambaye unafanana naye anahitaji mahusiano ambayo wewe unayahitaji. Kwa hii tabia ya kuingia pale na kuanza kugeneralize kuona wadada wote wako cheap ni tabia mbaya sana. Zungumza na mtu umuone huyu mtu kweli anaeleweka, huyu mtu kweli haeleweki. Na kama wote walioko pale hawana maana, wewe pia umeingia kufanya nini kutafuta watu wasiokuwa na maana? Ina maana na wewe mwenyewe pia huna maana.